Tunasoma kitabu cha Luka sura ya 16 mstari ule wa 27. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahim akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, lakini Ibrahim, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akawaambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Nataka nikwambie my brother, my sister, mtu yeyote yule ambaye unanisikiliza wakati huu, nataka nikwambie nafasi ya kutubu iko sasa, wakati ambapo uko hai. Lakini baada ya kufa hakuna kutubu, baada ya kufa ni hukumu. Tunaona tajiri anamwambia Ibrahim ya kwamba umtume Lazaro ambaye alikuwa ni maskini, kwamba aende kwa ndugu zake watano akawaeleze habari njema za ufalme wa Kristo. Akasema mtu asipoweza kusikia Musa na manabii, maana yake mtu asiyeweza kuwasikia watumishi ambao Mungu ameweka leo, ameweka mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, hatosiweza kushawishika hata mtu akitoka.